Assalamu alaikum. Habari za asubuhi. Allow me to say to CRDB, all protocols observed. It's a pleasure and honor to be in this auditorium once again, especially given today's events. As you are aware, we are launching Mwananchi Week, which takes place next week and culminates obviously into Mwananchi Day on the 22nd of June. What is so special about this occasion today? The occasion is special because we've signed an exclusive financial agreement with CRDB, Young Africans and CRDB, specifically for Mwananchi Week. To CRDB, our all-weather friend, would like to say thank you very much. Mwananchi Week, as you're all familiar with, has a lot of activities surrounding the week. This year, we're trying to make it a little different, a little more special. So we have a lot of activities lined up, including artists, etc. And I believe Ally Kamwe will be giving to you, the media, the public at large, and Mwananchi, the full program of the activities, which will include, obviously, amongst other things, CSR, etc. The big one is that on, well, every day is big for Mwananchi Week, but I mentioned the big one because the last day of Mwananchi Week is Mwananchi Day. And normally it is during this day where we remind you to come and meet all our new players who will be presented there. We remind you to come and see a very special match between Yanga and Kaizer Chiefs. As you all know, Kaizer Chiefs from South Africa is a club with a big history, just like Yanga. And I think it would be a fantastic experience for both Yanga, Kaizer Chiefs, and the fans to witness or to be at this occasion. So we look forward to seeing you all during the course of the week and on Mwananchi Day. We encourage you to fill the stadium early so you can get in, watch your favorite artists, meet the new players, and then of course enjoy the match. Thank you very much.
Thank you very much Mr. CEO Andrew Mtine. Kwa ambao mlitulia mkawa mnasubiri ni tafsiri, wakati ndo huu. CEO alichokuwa anakimaanisha hapa, Young Africans leo inakwenda kusaini mkataba exclusive na CRDB kama partner wetu kwenye wiki ya wananchi. Ni exclusive kwa sababu ndio financial institution pekee itakayofanya kazi na Young Africans kwenye wiki ya wananchi. Na naamini mmeanza kuona tayari miongoni mwa faida ambazo Young Africans tumezipata kwa CRDB na CRDB wanazipata kutoka Young Africans, ukianzia kwenye kusajili wanachama wetu na mashabiki wetu kwenye mfumo wetu wa kidigitali, lakini pia mmeona kwa mara ya kwanza klabu ya mpira wa miguu wa Tanzania unveiling ya wachezaji wake, yani utambulisho wa wachezaji wake umedhaminiwa. Ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi yetu, na hawa wadhamini si wengine ni benki ya CRDB. Tutakuwa nao CRDB kutoka siku ya leo ambako tutasaini mkataba huu mpaka kwenye kilele cha wiki ya wananchi tarehe 22 Julai pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuleta ule mkataba hapa usainiwe, ni vyema akaanza kusogea kabla hatujamkaribisha kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi hapa na biashara hapa CRDB ndugu Stephen Adili kuzungumza. Kwa hiyo kwanza tungesaini yale makubaliano alafu tumsikie kaimu mkurugenzi hapa.
Niseme tu kwamba benki ya CRDB ikiwa kama benki kiongozi na benki ambayo inamsikiliza mteja, ni benki ambayo kila siku Tutaendelea kufanya partnership ambazo zitatupeleka karibu na wananchi. Na kiukweli tumeangalia kwamba katika club ni ipi club ambayo inaweza ikatufikisha kwa wananchi vizuri, na Young Africans ni one of the clubs ambazo tumeziona zinakidhi vigezo vya kitaifa na vya kimataifa. Na nimesema kimataifa kwa sababu tunaamini kwamba Watanzania wote tumeifurahia sana Young African kwenye msimu uliopita, kwa sababu sio tu waliwafurahisha wananchi, lakini walitufurahisha Watanzania wote, kwa sababu walienda kuipeperusha bendera ya Tanzania katika nchi za watu. Lakini benki ya CRDB na sisi tupo kimataifa, tuko Burundi na tupo Kongo. Kwa hiyo wa kimataifa tumekutana, na ninaamini ya kwamba hili litaenda vizuri na tutawafikia kila Mtanzania katika kuhakikisha kwamba anapata huduma za kibenki, lakini vile vile tunamwezesha mwananchi kuichangia klabu yake bora kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo wananchi wote Tanzania nzima, na naposema wananchi na naaminisha wale ambao wana kijani na njano kwamba benki yao ni benki ya CRDB na wao wanapaswa kufika kwenye tawi lolote la benki ya CRDB na kujisajili ili waweze kutambulika kikamilifu na klabu yao ya Yanga. Lakini kujisajili tu hakutatosha. Kuna kuichangia klabu kupitia membership fee. Kwenye ile membership unaweza ukailipia kupitia benki ya CRDB, kupitia mawakala wa CRDB na kupitia sim banking. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ili kuiwezesha klabu yako, fanya haraka kuja kujisajili benki ya CRDB na uweze kuichangia klabu yako ya Young African. Na katika vitu kama hivi huwa vina gharama kubwa, na tunapokuwa tunafanya partnership tunachangia zile gharama za uendeshaji, na ndio maana tumeichagua klabu ya Young Africans kufanya nao kazi katika hili. Sasa nigusie tu kwa uchache bidhaa zetu ambazo tulizizindua siku chache zilizopita sisi na Young Africans. Tumezindua kadi ambayo inamwezesha memba wa Young Africans kuweza kujisajili kupitia benki yake pendwa, benki ya CRDB, na anapaswa kwenda kwenye tawi lolote na kutoa kadi yake aliyokuwa nayo ama taarifa ambazo anazo, na sisi kulingana na kwamba tumeshaunganisha mifumo yetu ya benki na mifumo ya club, tutaweza kuzipata taarifa zake zote na tutaziweka kwenye kadi yake ya benki. Kwa hiyo ile kadi ya benki ambayo utaipokea, na of course hizi zilizoko hapa mbele ni mfano, zitakuwa na membership lakini zitakuwa na card number pamoja na account number. Kwa hiyo kadi moja itaweza kuplay vitu viwili, kwa maana ya kwamba itaweza kuplay kama kadi ya club ya wanachama, lakini vile vile kama kadi ya benki, na itaweza kutumika ndani na nje ya nchi. Lakini wakumbushe kitu kimoja kwamba ukiwa umeifungulia hii account benki ya CRDB utapata kitu kinaitwa cover assurance. Cover assurance ni bima ya maisha ambayo inakuwa ni kwa yule mtu ambaye ni card holder na mwenza wake, lakini kwenye mwenza wake hapo sisi tumeenda mpaka wake wanne, tukielewa kwamba wakina Ally Kamwe wanaweza akachukua mke wa pili, wa tatu mpaka wanne. Na kwa kutingisha kichwa huko, naamini unakubaliana na mimi. Yeah, anasema ni sahihi kabisa. Kwa hiyo watu ambao wanatakiwa kuja benki ya CRDB ni wananchi wote, tunawakaribisha kuja benki ya CRDB. Lakini vile vile tuna promotion ya mpaka tarehe 5 mwezi wa 8, ambaye atakuja kujisajili atapata kadi bure, na hii inapatikana tu benki ya CRDB, sio benki nyingine yoyote. Kwa hiyo mwananchi usichelewe, nenda kwenye tawi lolote la benki ya CRDB uweze kupata usajili. Ukiona una maswali unaweza ukatupigia kupitia namba zetu ambazo unapiga bila kulipia hali yoyote, na sisi tutakupa maelekezo mazuri namna nzuri ya kuweza kupata kadi yako na kujisajili kwenye klabu yako. Sisi tutakuwa na Yanga kwenye wiki ya mwananchi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na of course mengine sitayazungumza, haya ni ya Ally Kamwe, ingawaje jana tulikubaliana kwamba hatazungumzia mambo ya jana, nimeona ameyakumbushia leo.
Lakini naamini tutaendelea vizuri kuanzia hapa kwenda mbele. Basi niwashukuru sana na niwatakie wiki njema ya mwananchi, na mjiandae vizuri kupata kilicho bora kutoka katika benki yenu pendwa ya benki ya CRDB. Asante.
Asante sana Kaimu Mkurugenzi wa Wateja Binafsi na Biashara wa CRDB Stephen Adili. Speech imenyoka, imetulia, hauna maneno mengi. Hata sasa mic zirudi hapa,